بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله الكريم tumekutana tena katika darsa yetu ya kitabu cha Riyaadhswaalihiin min kalami Sayyidil Mursalin, ikiwa bado tuko ndani ya babu bayani kathrati turuqil khair, mlango wa kubainisha kule kukithiri na kuwa nyingi njia za kheri. Tulifikia kuisoma hadithi ya mwisho, hadithi ya 23 pamoja na riwaya yake. Sasa leo insha Allah tutaendelea kuanzia hadithi ya 24 na biidhnillahi alkarim kumalizia mlango huu aliposema al-Allama al-Imam النووي رحمه الله تعالى: الحديث الرابع والعشرون، حديث 24. عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yapokewa kutoka kwa Anas bin Malik khadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama asema, kasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha la yarda 'anil 'abdi, hakika Allah huridhia kwa mja. Inna Allaha la yarda 'anil 'abdi, hakika Allah huridhia kwa mja, ay yaakula al-aklata fayahmadahu 'alayha, huyo mja kula chakula akamuhimidi Allah, akamshukuru Allah juu ya chakula hicho alichokula. Inna Allah la yarda, hakika Allah huridhia, anil abdi, kwa mja, an yaakula al-aklata, kula chakula, fayahmadahu alaiha, akamuhimidi Allah juu ya chakula hicho. Au yashraba sharba, au mja huyo akanywa kinywaji, fayahmadahu alaiha, akamuhimidi Allah juu ya kinywaji hicho. Au yashraba sharba, au mja akanywa kinywaji, fayahmadahu alaiha, akamuhimidi Allah na kumshukuru Allah juu ya kinywaji hicho. Rawahu Muslimun. Al-Allama Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akatafsiri hapo neno al-akla, anasema bifathi al-hamza wa hiya al-ghadwata au al-ghadwatu au al-ashwa. Akatafsiri al-Allama maana ya neno al-akla ikiwa na fathi al-hamza, al-akla, hicho ni chakula imma cha nyakati za asubuhi au nyakati za jioni. Kwa maana mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anapokula Akamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah huridhia hilo juu ya kitendo alichokitenda mja huyo, chakula au kunywa, akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna maneno mazuri ya al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wakati anazungumzia hadithi hii akasema, fa fi hadha dalilun, na katika hadithi hii kuna dalili ala anna ridha Allahi azza wa jalla, ya kwamba hakika radhi ya Allah aliyetukuka, qad yunalu biadna sababin, inaweza ikapatikana radhi ya Allah aliyetukuka kwa sababu ndogo kabisa. Yani radhi ya Allah aliyetukuka inaweza ikapatikana radhi hiyo kwa sababu ndogo. Qad yunalu bihadha sabab alyasir, inaweza ikapatikana radhi ya Allah kwa sababu hii ndogo nyepesi kabisa. Walillahi alhamdu, na sifa ni za Allah. Kisha akasema al-Allama, yarda Allahu 'anil insani idha intaha min al-akli qal alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala anamridhia mwanadamu pale anapomaliza kula, mwanadamu huyo akasema alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala humridhia mja huyo. Wa idha intaha min ash-shurbi, vile vile mja au mwanadamu akimaliza kile kinywaji, akimaliza kunywa, qal alhamdulillah, na akasema alhamdulillah. Vitu hivyo ni sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha shekhe akasema, dhalika anna lilakli washurbi adaban fi'liya wa adaban qawliya. Yawa hivyo, yani kwa nini wapata radhi wewe? Yawa hivyo kwa sababu katika jambo la kula na kunywa ndani yake kunapatikana adabu za Kiislamu, adabu za kivitendo, vile vile adabu za kimaneno. Yani katika hili jambo la kula na kunywa ndani yake kunapatikana zile adabu ambazo Uislamu umefundisha adabu hizo. Adabu ni katika upande wa vitendo, vile vile katika upande wa maneno. Adabu zinapatikana katika jambo hilo la kula na kunywa. Amma al-adabu al-fi'liya, Sheikh akaanza kutaja amma adab au adabu katika upande wa vitendo. Amma adabu katika upande wa vitendo ambavyo vinapatikana katika jambo la kula, Sheikh anasema an yakula bil yamin wa yashrab bil yamin, ni mtu kula kwa mkono wake wa kulia, lakini vile vile anywe kwa kupitia mkono wake wa kulia. Hizo ni adabu, na hizo ni adabu zimefunzwa na Uislamu. Mtu anakusudia kula au anakula, basi atumie mkono wake wa kulia, au kunywa pia atumie mkono wake wa kulia. Wala yahillu lahu an yakula bishimalihi au yashraba bishimalihi, wala siyo halali kwake yeye huyo anayekula au anayekunywa, si halali kula kwa mkono wake wa kushoto au kunywa kwa mkono wake wa kushoto, sio halali kwake. Adabu hizo katika Uislamu. Sheikh akaendelea kusema, fa inna hadha haramun ala alqawli arrajih, kwani hakika jambo hilo la kula kwa mkono wa kushoto na kunywa kwa kutumia mkono wa kushoto, hakika jambo hilo ni haram kwa kauli yenye nguvu kabisa. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama naha an ya'kula ar-rajulu bishimalihi au yashraba bishimalihi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza mtu kula kupitia mkono wake wa kushoto au kunywa kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikataza hilo. Wa akhbara anna ash-shaytana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhabarisha, akatoa habari kwamba shaytani yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi, shaytani anakula yeye kwa kutumia mkono wake wa kushoto, vile vile anakunywa kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Wa akala rajulun bishimalihi indahu faqal, na mtu mmoja alikula kwa kutumia mkono wake wa kushoto mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, yani kuna bwana mmoja alikula yeye kwa kutumia mkono wake wa kushoto mbele ya Mtume alayhi salam. Baadhi ya shurah wakamtaja bwana huyu kuwa anaitwa Busir Birrai al-Ashja'i, anaitwa hivyo. Huyu ndiye alikula mbele ya Mtume alayhi salam kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Na hii hadithi imepokelewa na Abi Muslim Salamatu ibn Amri ibn al-Aqwa. Hadithi hii imepokelewa na sahabi huyu kuwa mtu mmoja alikula kwa kutumia mkono wake wa kushoto mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume alayhi salamu akamwambia, kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia, ai kula kwa kutumia mkono wako wa kulia. Qala la astati', yule bwana akasema siwezi. Yani Mtume amwambia kula kwa mkono wako wa kulia, yule bwana asema siwezi. Faqal, Mtume alayhi salamu akasema lastata'ta, na hutoweza. Na kuambia kula kwa mkono wako wa kulia, usema siwezi, na hutoweza. Kwanza Mtume alayhi salamu akasema ma mana'ahu illa al-kibr, hakuna kilichomzuia bwana huyu asifuate amri hii na maelezo haya ya kula kwa mkono wa kulia isipokuwa ni kibri. Msimulizi wa hadithi anasema fama rafa'aha ila fihi, yule bwana hakuweza kuunyanyua mkono wake kuupeleka mdomoni kwake, hakuweza. Yani aambiwa kula kwa mkono wa kulia, sema siwezi. Mtume akamwambia na hutoweza. Na kweli hakuweza kunyanyua mkono wake ila fihi, kuupeleka mdomoni kwake, hakuweza. Haya inajulikana wazi, maelezo haya yajulikana wazi, jambo la watu kutumia mkono wa kulia si jambo la khiari, bali kutumia mkono wa kushoto ni jambo limekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh anasema Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika maelezo yake, famastata'a ar-rajulu ba'da dhalika an yarfa'a yadahu al-yumna ila fihi, hakuweza yule mtu kunyanyua baada ya hapo, hakuweza yule bwana yule mtu kunyanyua mkono wake wa kulia kuupeleka mdomoni kwake, hakuweza. Kwa hivyo hili jambo mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninyi mnafahamu Mtume alayhi salam ni rahim kwa umma wake, au sio? Mpole mno, lakini mpaka anamwambia maneno haya ni jambo zito, na ni kweli hakuweza. Kwa hivyo wewe jicheleweshe tu, Wang'ang'ana na mkono wa kushoto, jicheleweshe tu. Huyu zama za Mtume alayhi salamu hakuweza, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwambia maneno haya, lastata'ta, na hutoweza, na ilibakia hivyo kweli. Hizi ni adabu katika upande wa vitendo. Watakiwa wewe ule kwa mkono wako wa kulia na unywe kwa mkono wako wa kulia. Amma al-adabu alqawliya, Sheikh anasema amma adabu katika upande wa maneno, katika jambo hilo hilo la kula na kunywa. Amma adab katika upande wa maneno, an yusammi inda al-akli, atakiwa mtu aseme bismillah. Haya ni maneno bismillah wakati wa kula. Wataka kula basi sema bismillah. Tuelewana? Tuko hivyo sisi. Maana hili la kushoto hili Waislamu wengi angalau wanalikwepa. Watu wengi kutumia mkono wa kushoto wapo katika Waislamu, lakini nadra sana. Lakini je, hili jambo la kusema bismillah wakati waanza kula, watu wengi tunaghafilika nalo jambo hili. Na wewe ni shahidi wa nafsi yako. Umekula mara ngapi leo Sheikh? Umesema maneno haya? Sasa ikiwa umesema basi alhamdulillah, na ikiwa hukusema basi jua wewe umeshindwa kutekeleza adabu za kimaneno katika jambo la kula na jambo la kunywa. Asema an yusammiya inda al-akli, kwanza mtu aseme bismillah wakati wa kula, aseme bismillah, na wala sio bismillahir rahmanir rahim mpaka mwisho. Mashaikh, ni bismillah. Tutosheke hapo mafunzo yalipoishia. Wasahihu, Al-Allama Ibn Uthaymeen anasema na sahihi katika masala haya ya kusema bismillah wakati wa kula au kunywa, wasahihu, na sahihi, anna at-tasmiyata inda al-akli au ash-shurbi wajiba, hakika kusema bismillah wakati wa kula au wakati wa kunywa ni jambo la wajibu. Sahihi ni kwamba jambo hili ni wajibu mtu aseme bismillah. Wa anna al-insana ya'tham idha lam yusammi Allah 'inda aklihi au shurbihi, na kwamba mwanadamu anapata dhambi, mwanadamu anapata dhambi ikiwa hajamtaja Allah wakati wa kula kwake au wakati wa kunywa kwake, ikiwa hajamtaja Allah. Sheikh asema apata madhambi katika kauli sahihi. Li'annahu idha lam yaf'al, yani lam yusammi 'inda al-akli wash-shurbi, kwa sababu huyu mwanadamu asipofanya hivyo, yani hajamtaja Allah wakati wa kula au wakati wa kunywa, fa inna ash-shaytana yaakulu ma'ahu wa yashrabu ma'ahu, hakika shaitani anakula pamoja na mtu huyo na anakunywa pamoja na mtu huyo. Kwamba wewe ikiwa hujamtaja Allah wakati wa kula au wakati wa kunywa, basi fahamu kwamba sheitani anakula pamoja nawe au anakunywa pamoja nawe. Haya ni maneno ya wahi, au sio? Lakini pia kuna baadhi ya mambo ukiangalia yanaingia akilini kabisa, pamoja na wahai uliopo. Kuna watu humu hata uwekee chakula ya namna gani hashibagi yeye. Hebu chunguzeni vizuri. Huyu jamaa akasema bismillah kweli, maana wanashirikiana kula hapo, sheitani ala pamoja nawe. We kitu umewekewa hivi alafu bado walalama sijashiba. Hebu chunguzeni vizuri, ni kweli ulisema bismillah wewe? Ulimtaja Allah? Kwa sababu sheitani ala pamoja nawe.
Kwa hivyo hili jambo tuliangalie vizuri, na wengine tuwafahamu hapa, au sio? Kwa ikiwa hatusemi bismillah wakati wa kula, basi yatakiwa si tuseme, ni kheri kwetu, bali ni jambo la wajibu. Sheikh anasema walihadha yajibu ala al-insani idha arada an yakula an yusammi Allah. Hivyo basi yampasa mwanadamu akitaka kula basi amtaje Allah, na ikiwa atasahau kumtaja Allah, yani kusema bismillah mwanzo wa chakula, thumma dhakara fi athnaihi falyaqul, kisha akakumbuka kwamba sijamtaja Allah, sijasema bismillah wakati anakula, basi Sheikh anasema falyakul, basi na aseme bismillah awwalahu wa akhirahu. Si ndivyo tumeambiwa hivyo? Ikiwa umekuja kukumbuka ndani ya safari yako katikati huko hujasema bismillah, basi sema bismillah awwalahu wa akhirahu. Ndivyo mafunzo yamekuja hivi. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mtume alayhi salam dhakkara Umara ibn Abi Salama, alimkumbusha mtume alayhi salam alimkumbusha Umar ibn Abi Salama, wa huwa rabibuhu ibn zawjatihi Ummi Salama radhiyallahu anha. Naye Umar ibn Abi Salama ni yule aliyekuwa anamlea, alikuwa chini ya malezi Rabib. Rabib ni yule mtoto unayemlea chini yako, mtoto wa mkeo, wewe ndiyo yuko chini ya malezi yako, ndiyo Rabib. Naye ni kijana wa mke wa Mtume alayhi salam Ummu Zainab. Hinama taqaddama lilakl faakal, wakati alipokuja kwa ajili ya kula na akala. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume alayhi salam akamwambia kijana huyu, ya ghulam, hadith maarufu, ewe kijana ghulam, samillah, sema bismillah, wakul biyaminik, na ule kwa kutumia mkono wako wa kulia, wakul mimma yalik, na ule kile kilichoko karibu nawe, yani usiende mbali huko, hichi ambacho kufuatilia wewe kula hicho. Ni katika adabu hizo za kula pia. Wa hadha fihi, na katika hadithi hii ndani yake dalilun ala anna at-tasmiyata idha kanu jamaa, kuna dalili katika hadithi hii kwamba hii bismillah watu wakiwa wengi, ima wanakula pamoja, wako wengi katika sahani moja au sinia moja, takunu min kulli wahidin, basi hiyo bismillah yao kwa kila mmoja. Hakuna ile story ya kuwa si fulani kasema bwana, basi waendelea tu. Kila mmoja aseme bismillah. Kwa munasaba huu pia kuna baadhi ya watu ikiwa kuna vile vile ndege vile vingi, maeneo ya kondoo au mfano wake, ndege wale wengi, basi akikamata yule ndege yule wa kwanza yule ndo asema bismillah, yule wa kwanza yule bismillah, alafu baada ya hapo kazi yaenda tu. Sio hivi jamaa, kila mmoja hapo anastahili bismillah yake, au sio? Yani eti hakuna kwa sababu umesema yule wa kwanza basi wengine wote wapitia kwa yule. Hakuna kitu hiyo. Sasa kuna baadhi ya watu wako hivyo, Tujiepushe na hali hiyo. Kwa hivyo watu wakiwa wengi katika chakula, hapo nabudi kila mmoja katika wao aseme bismillah. Fakullu wahidin yusammi, basi kila mmoja atakiwa aseme bismillah. Wala yakfi an yusammi wahidun anil jamaa, wala haitoshelezi kusema bismillah mtu mmoja kwa niaba ya watu wote, haitoshelezi, bali kila mtu katika wao atakiwa aseme bismillah kwa ajili ya nafsi yake.
Tuelewana mashaikh? Kwa hivyo katika zile sijui ni ashara ashara, kila mmoja aseme bismillah kivyake, na hakuna ile kiongozi wa sinia hii ndio amesema bismillah basi wengine twenda tu. Sheikh anasema sivyo hivyo. Kisha Sheikh akatoa faida hapa ni muhimu pia. Sheikh anasema watasmiyatu, na huko kusema bismillah inda al-akli washurbi min al-adab al-qawliya, kusema bismillah wakati wa kula na wakati wa kunywa ni katika adabu za kimaneno, yani adabu hizo zinaingia katika upande wa kauli. Wa hiya wajiba, nazo hizo adabu ni wajibu. La yahillu li ahadin ay yad'aha, haimpasi, sio halali kwa yoyote kuacha adabu hizo, atakiwa aseme bismillah. Amma inda al-intihai famin al-adab, amma wakati wa kumaliza kula au kunywa, miongoni mwa adab an yahmad Allah ala hadhihi an-ni'ma, mtu amhimidi Allah, yani aseme alhamdulillah juu ya neema hizi au neema hiyo aliyoneemeshwa, imma ya kula au mfano wake. Haithu yassara lahu hadha al-akl, vile ilivyo Allah subhanahu wa ta'ala kamfanyia wepesi yeye katika hichi chakula au huko kula. Ma annahu la ahad ghayruhu yastati'u an yuyassirahu, pamoja na kwamba hakuna yoyote kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumfanyia wepesi wa yeye kula, hakuna yoyote. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anafanya wepesi wa mtu kupata kula au kunywa, hakuna yoyote. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka. Allah anasema afara'aytum ma tahruthun, ebu niambieni mwaonaje ninyi vile mnavyovipanda. Yani mkulima pale anapopandikiza mbegu zake huko shambani. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ninyi ndio mwaotesha au sisi ndio tunaotesha? Nipeni habari. Kwa maana wewe waweka tu chini ya ardhi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaotesha hiyo mimea. Bali kitu cha ajabu, ndipo utajua Allah ni muweza. Mmea unapasua ardhi kwa udhaifu ulionao. Yani mmea wakati ukianza kumea au kuota ni dhaifu sana, lakini utapasua ile ardhi biidhnillahi alkarim, alafu utapenya kitu ambacho wewe na maguvu yako unaweza ukatembea katika ardhi hiyo na usipasue, lakini mmea unakuwa ni dhaifu wakati unaanza, kiasi kwamba hata wewe ukiukanyaga hivi unaweza kuuteketeza, lakini unapenya, unapasua kwa idhini ya Allah, unatoka. Kwa hivyo Allah anauliza, leteni habari, muonaje yale mnayopandikiza, vile mnavyopanda nyinyi, hivi ninyi ndio mwaotesha au sisi? Hata katika maji pia Allah akasema, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, hebu leteni habari, muonaje kuhusiana hayo maji ambayo ninyi mwayanywa. A antum anzaltumuhu minal muzni, je, ninyi ndiyo mmeyateremsha kutoka mawinguni? Am nahnu almunzilun, au sisi ndio tumeyateremsha kutoka mawinguni? Allah akasema, law nashaa ja'alnahu ujaja, lau tungelitaka sisi tungeyafanya hayo maji ya chumvi, kama maji ya bahari vile, kwa sababu huwezi kuyanywa wewe. Lau nashaa, lau tungelitaka, ja'alnahu ujaja, tungeyajalia, tungeyafanya hayo maji kwenye chumvi. Falaula tashkurun, mbona mshukuru ninyi? Alafu kule katika mimea Allah akasema, Lau nashau, lau tungelitaka, laja'alnahu hutama, tungeyafanya hayo mazao yenu, hiyo mimea yenu kuwa ni mapepe, yani kwa maana msivune chochote. Fadhaltum tafakkahun, mkabakia ninyi hali ya kuwa mmeshangaa tu, yani umepanda alafu uenda kuvuna wapata mapepe tu, mkabaki mmestaajabu tu, kwa maana hakuna kitu mmekipata. Au katika maji Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, kul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Sema Muhammad waambie, kul ara'aytum, sema waambie, leteni habari, muonaje, in asbaha ma'ukum ghawra, yale maji yenu yale ikiwa tumeyapeleka dipu huko chini kabisa, tumeyadidimiza huko chini, faman ya'tikum bima'in ma'in, ni nani mwingine atakayekuleteeni ninyi maji yenye kumiminika? Nani? Yani jalia Allah subhanahu wa ta'ala yale maji ya bahari yote yamezama huko chini, ya mito chini, maji yote chini. Mwafanyaje? Sikufa huko, chomkifo. Kwa hivyo kuna haja ya kumshukuru Allah katika neema hizi. Ni mamoja wakati wa kula, ni mamoja wakati wa kunywa, kwa sababu hizi ni neema. Shaka nasema hivi. Tuendeleeni na hadithi nyingine hapo. Alhadithu alkhamis wal 20, hadithi ya 25. An Abi Musa radhiyallahu anhu, yapokewa kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari, Allah amuye radhi. An an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala, na yapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ala kulli muslimin sadaqa, ni juu ya kila Muislamu, ni kwa kila Muislamu sadaqa. Yani kila Muislamu yatakikana yeye atoe sadaqa. Lakini hadithi iliyoko wazi zaidi ni ile kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, tumeisoma hiyo. Kila kiungo, ile mifsal kwa mwanadamu ni juu yake kukitolea sadaqa, ni sambamba na hadithi hii. Ala kulli muslimin, ni juu ya kila Muislamu sadaqa, kutoa sadaqa. Qal, akasema msemaji, araaita in lam yajid, ebu tupe habari, waonaje ikiwa hajapata hiyo sadaka ya kutoa? Kila Muislamu atakiwa atoe sadaka. Na alhamdulillah, katika mlango huu zile njia za kheri ziko nyingi. Kama tulivyosema, usifikiri sadaka ni pesa tu, na tukayahesabu. Mtume alayhi salam akahesabu mambo mengi. Kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaqa. Bali tukaona kila tasbihi wa tahlili wa takbir ni sadaqa au sadaqat. Kwa hivyo Mtume akaulizwa, araaita in lam yajid, ebu tupe habari ikiwa kama hajapata huyo Muislamu hicho cha kutoa. Qala ya'malu biyadayhi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaq. Mtume alayhi salamu akasema atafanya kazi kwa mikono yake miwili. Kazi, Uislamu ni dini ya kazi, sio umekaa tu mtu wa mawinga tu, madili, kazi, sio wabizia tu we mzee. Kazi hutaki kufanya, umekaa tu na wenzio wanajishughulisha katika kutafuta riziki ya halali, wewe wakaa tu. Uislamu hautaki hivyo. Uislamu ni dini inahimiza jambo la kazi, maadamu ni ya halali watu wafanye kazi. Mtume alayhi salamu akasema ya'mal biyadayhi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaq, atakiwa mtu afanye Afanye kazi kwa mikono yake, ainufaishe nafsi yake na atoe sadaqa. Qala araaita in lam yastati', akaulizwa tena Mtume alayhi salam, tupe habari ikiwa kama hawezi, hawezi hiyo kazi. Qal, Mtume alayhi salam akasema, yu'inu dhal haja almalhuf, atamsaidia yule mwenye kuhitajia, yule muhitajia. Almalhuf ni yule mwenye haja, yani wewe utamsaidia yule mwenye haja, mwenye kuhitajia, msaidie. Si kazi huwezi, basi msaidie mtu mwenye haja, hiyo pia ni sadaka. Qala araaita in lam yastati', akaulizwa Mtume alayhi salam, hebu tupe habari ikiwa hawezi kumsaidia hata huyo mwenye haja. Qala ya'muru bil ma'rufi au al khair, Mtume alayhi salam akasema aamrishe jema au kheri, ni sadaka pia. Aamrishe huyo jema au kheri, afanye kheri ni sadaka. Qala araaita in lam yaf'al, bado maswali yaja tu, tupe habari, waonaje ikiwa hajafanya hivyo, kwamba hajaamrisha jema, hajafanya kheri, hajaamrisha kheri, hajafanya hivyo. Qal, Mtume alayhi salam akasema, yumsiku ani sharri fa innaha sadaqatun, atajizuia kutokana na shari, basi hilo ni sadaka. Hilo pia uwezi, manake huku uwezi we kufanya kazi umejifanya uwezi, unaweza wewe kuamrisha mema, kukataza maovu huwezi, kujifanyia sadakati huwezi, basi jizuie na shari, jizuie na shari. Hiyo ni kheri pia, hiyo ni sadaka kabisa, huwezi nalo pia, kwa maana shari pia huwezi kujizuia nayo. Sasa tunakusaidiaje sasa? Yani wewe ufanye hivi huwezi, ufanye hivi huwezi, basi jizuie basi kufanya shari kwa wenzio, jizuie, kuwa mpole pia huwezi. Sasa wewe bwana, hata namna ya kukusaidia sasa tutapata taabu sisi kukusaidia. Lakini angalieni hadithi hii ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyasema maneno haya, na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kaileta hadithi hii katika mlango wa kubainisha ule uwingi wa njia za kheri. Sasa ninyi fuatilieni mlango hii, ni hadithi ya mwisho kama sikosei. Hebu fuatilieni mlango huu, utagundua kwamba kweli njia za kheri ziko nyingi sana, ni wewe tu kuingia njia hizo. Bali kuna njia kama tulivyosema hazihitaji hata nguvu, kuna njia hazihitaji hata uwezo wa kimali, bali kuna njia zingine ni sahali kabisa, anaweza kila mmoja maadamu ni Muislamu. Kwa nini tusifanye njia hizi? Lakini yabakia tu, mimi bwana ningekuwa na wepesi ningefanya kadha kadha kadha. Anatamani kufanya kheri, wakati njia za kheri Mtume alayhi salam amezibainisha. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kuhitimisha mlango huu akayasema maneno yafuatayo, ni muhimu pia, nasaha bora kabisa. Anasema shekhe, walihadha yanbaghi lilinsani an yubadira wa yusari'a fil khair, hivyo basi yampasa mwanadamu afanye haraka kuiendea kheri, yampasa hivyo. Kullama futiha lahu babu min alkhair, atakapofunguliwa yeye mlango katika milango ya kheri, falyusari' ilayhi, basi na afanye haraka kuiendea kheri hiyo. Yani tumia fursa, kwa sababu pia fursa kuna wakati inakuwa adimu, inakosekana. Kwa hivyo wewe umefunguliwa njia ya kufanya kheri, tumia hiyo fursa. Umetangaziwa darasa, kuna kusoma, Una macho mawili, una akili yako, hebu tumia fursa hiyo, kwa sababu huo ni mlango umefunguliwa kwako wa kheri. Shika kitabu cha Allah, soma sunna za Mtume alayhi salam, ni kheri hiyo. Usisubiri wewe mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akakunyang'anya huo uoni ndio uanze kulalama sasa, ningekuwa ninaona ningesoma dini. Ah, ulikuwa wapi bwana? Muda gani Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nuru ya kuona wewe? Bali usisubiri mpaka akili zako zimechanganyika. Si kuna hali zinatokea kwa watu bwana, mambo ya mafaili yakakurogeka. Usisubiri huko, tumia fursa ulionayo, afya ulionayo, siha ulionayo, kuyaendea mambo ya kheri. Ndiyo Sheikh anasema yampasa mtu akifunguliwa ule mlango katika milango ya kheri, basi akimbilie kufanya hizo kheri. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliyetukuka, fastabiqul khairat, shindanieni katika kheri. Watu watakiwa washindane katika kuendea mambo ya kheri. Wal anna al-insana idha infataha lahu babu alkhair, kwa sababu mwanadamu akifunguliwa yeye milango ya kheri au mlango wa kheri, awwala marra, mara ya kwanza kabisa mlango wa kheri ukifunguka au ukifunguliwa, thumma lam yaf'al, kisha hajafanya kheri hiyo, fa innahu yushik an yuakhirahu Allahu azza wa jalla, hakika mambo yalivyo yahofiwa haraka haraka Allah subhanahu wa ta'ala atamchelewesha mja huyo katika hiyo kheri. Yani mlango ukifunguka fanya kheri, ukijichelewesha kuna hatari Allah subhanahu wa ta'ala atakuchelewesha katika kufanya kheri. Wa fil hadithi عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، na katika hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salam anasema, la yazalu aqwam yataakharun hatta yuakhiruhum Allah, watu wataendelea kuchelewa chelewa katika kheri mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atawachelewesha. Hivyo hivyo, yani wewe ujiweka nyuma nyuma katika kheri na Allah kuweka huko huko. Yatakikana mtu milango ya kheri ikifunguka aingie, aiendee kheri, kwa sababu hiyo ni kheri. Hawezi jua, hajui mwanadamu ni lini hiyo milango itafungwa kwake. Leo tuna watu wangapi Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa wepesi wa mali na njia za kheri zikawa kwake zimefunguka katika kujitolea katika mambo ya kheri, lakini baada ya mali ile kutoweka tu, Allah kuichukua mali yake, basi lawama nyingi, maneno mengi. Kwani wewe ulikuwa hujui kwamba hiyo mali ulionayo ni mirathi ya Allah, anawarithisha waja wake, alafu anahamisha hamisha, leo iko kwako, kesho kwa mwenzio, kesho hapo kwa mwingine. Na kama ikitokea Allah subhanahu wa ta'ala akakudumisha katika jambo la mali hivyo ulivyo mpaka wafa, basi ni kumhimidi Allah. Lakini kawaida Allah subhanahu wa ta'ala leo anakupa wewe, lakini kesho huna, anachukua mali yake akampa mwingine. Sasa akili zetu sisi tunaona kama vile hii mali tunayo, mali yangu ndo kasumba ya mwanadamu, mali yangu, mali yangu, mali yako wapi bwana wewe? Allah subhanahu wa ta'ala amekutawalisha tu, kakupa mtihani tu katika hilo. Kwa hivyo kuna watu wengi Allah amewafungulia milango ya kheri, alafu wanashindwa kuiingia. Sasa hizi ni nasaha za Sheikh. Sheikh anasema fal muhim annahu yanbaghi lil insan al-aqil al-hazim al-mu'min ay yantahiza subula al-khair. Muhimu ni kwamba yampasa mwanadamu mwenye akili, Yule muumini mwenye azma ya kweli atumie zile njia za kheri, asitumie na apupie kikomo cha kupupia. Ala an ya'khudha min kulli babin minha binasibin, achukue katika kila mlango katika hiyo milango ya kheri, basi achukue sehemu. Yani ukisikia kuna kufunga Jumatatu na Alhamis ingia, kuna kadha ingia, kila mlango uchukue nasibu na sehemu katika kheri. Hatta yakuna mimman sara fil khairat, mpaka awe mwanadamu huyo ni miongoni mwa watu ambao wamefanya haraka, wameharakia katika kuiendea kheri. Hivyo ndivyo yampasa Muislamu, mtu mwenye akili, mwenye azma ya kweli atakiwa awe hivyo. Sisi ni kheri ngapi zatupita ikhwan? Twapitwa na kheri ngapi? Alafu natija katika hilo mtu afa, alafu kheri nyingi zimempita, utaenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo hizi ni nasaha za shekhe, na kwa sababu muda umetuendea, niombe tuishie hapa, alafu tuje tuanze sasa mlango mwingine, babun fil iktisadi fil ibada, mlango mwingine huo. Kwa leo tuishieni hapo. Wallahu a'la wa a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.